Nataka ujue ya kwamba mauti ni kitu kwenye ulimwengu wa roho. Mauti ni roho kabisa, inaweza kutenda kazi kwenye ulimwengu wa mwili. Na unapoona tukio la mauti limetokea, ujue kuna roho inayosababisha matukio. Jana nilikufundisha nikakwambia kila jaribu lina aina, lina roho, na hiyo roho ndio inayosababisha aina hiyo ya jaribu likaendelea kubakia kwenye maisha yako. Kitabu kile cha Mithali sura ya 14 ule mstari wa 12, Mithali 14:12 anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Maana yake mauti ina njia zake. Mauti yoyote ya kiuchumi, ya kiafya, ya kiroho, mauti yoyote ya kichochote, ya biashara, ya ndoa, ya kichochote, kuna njia ambazo adui anazitumia. Nilikuwa nasoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 6 ule mstari wa 8, nikaona pale mauti anapewa kibali cha kuua, lakini kuna njia ambazo mauti anazitumia kuua, pale amezitaja. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 8 anasema, nikaona anatazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake alikuwa anaitwa nani? Jina lake alikuwa anaitwa nani? Sasa huyo farasi ni usafiri ambao mauti anautumia. Na farasi ni aina ya wanyama ambao wana speed pia. Ni aina ya wanyama pia ambao wanatumika kivita. Anasema farasi, na huyo aliyempanda jina lake anaitwa mauti. Maana yake mauti ni kitu, ni kiumbe kabisa rohoni. Anasema na kuzimu akafuatana naye. Hawa ni watu ambao huwa wanakwenda pamoja. Ni watu ambao huwa wanakwenda pamoja. Mauti na kuzimu huwa wanakwenda pamoja. Anasema nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi. Sikiliza sasa. Walipewa mamlaka ya kuua. Angalia wanaua kwa njia gani. Anasema waue kwa upanga. Maana yake kuna hiyo njia ya kwanza nini? Upanga. Kwa hiyo upanga ni ishara ya vita. Kwa hiyo tunapodili na njia za mauti, tunaharibu kila mauti ambayo ingekuja kwa njia ya vita, ya kuinua kundi hili wapigane na kundi hili, watu hawa wapigane na watu hawa, chama hiki wapigane na chama hiki. Tunakataa mauti ya aina hivyo katika jina la Yesu. Kabila hili lipigane na kabila hili, tunakataa mauti za aina hiyo kwa jina la Yesu. Lakini pia mauti sio lazima watu hawa nao, lakini wakati mwingine pia ni vita. Adui anaweza akatumia njia ya vita, hiyo njia ya vita ili kumruhusu mauti afanye kazi. Lakini ya pili anasema na kwa njaa, maana yake majanga yale ya kukosa chakula, maana yake ili aweze kutupiga kwa njaa lazima ayapige mashamba yetu tukose vyakula. Lazima apige labda kule ambao tunavua samaki, apige kule ili tukose samaki. Atapiga maeneo yote yale ambayo tunaweza kuyatumia ili kupata chakula. Atapiga mifugo yetu hata kwa magonjwa ili mifugo ife tukose nini? Chakula. Sasa hiyo ni njia ambayo mauti anaweza kutumia. Maana mauti anaweza kutumia njia ya njaa, anaweza kutumia njia ya upanga ambayo ikimaanisha ni kuinua vita. Lakini nyingine anasema na kwa tauni. Tauni ni magonjwa. Tauni ni magonjwa. Tauni ni magonjwa. Maana yake anaweza akatumia magonjwa ili kutimiliza ajenda yake ya kuua, kuharibu na kuangamiza. Lakini njia nyingine ya mwisho hapa anaisema na kwa hayawani wa nchi. Hayawani hawa ni wale wanyama wa mwituni. Lakini hii lugha iliyotumika hapa ni lugha ya kimafumbo. Hayawani inawakilisha mapepo, vibwengo, vinyamkera na majini na wale maroho yote machafu ya ulimwengu wa roho. Wale wanaingia kwenye kundi la hayawani wa nchi. Maana yake anaweza akatumia mapepo kutekeleza ajenda zake. Kwa hiyo kuna mapepo mengine yatakuja, kuna mapepo ya kansa, kuna mapepo ya sukari, kuna mapepo ya pressure, kuna mapepo mengine ya ajali, kuna mapepo mengine ya matukio mengine, kuna mapepo kila aina. Tunapodili na jambo hili, tunaenda kufunga njia zote za mauti. Mauti kwa njia ya njaa tunaifunga. Mauti kwa njia ya vita tunaifunga. Mauti kwa njia ya ajali tunaifunga. Mauti kwa njia ya mapepo na nguvu za giza na utendaji kazi wa wachawi na makafara na nguvu zote tunafunga kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 39 anasema, basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani. Maana mauti ilikaa kwenye vyombo, ilikaa kwenye sufuria. Sasa sio chakula kinaweza kuua. Chakula hakina uwezo wa kuua kama mauti haijakikalia hicho chakula. Kwa hiyo hapa anasema mauti imekaa kwenye nini? Kwenye sufuria. Kumbe mwingine mauti inaweza ikawa imekaa kwenye miguu yake, mauti imekaa kwenye njia, mauti imekaa kwenye barabara, mauti imekaa mahali fulani. Sema tena katika jina la Yesu. Ukiwa tumetulia, sema katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaamrisha kila mauti imefungwa, imefungwa kwa jina la Yesu. Kila mauti na njia za mauti, kila mauti na njia za mauti zimefungwa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, mauti kwa njia ya upanga tumekufunga. Mauti kwa njia ya njaa tumekufunga. Mauti kwa njia ya uharibifu tumekufunga kwa jina la Yesu. Msingi kidogo kuhusiana na mauti. Jambo la kwanza kuhusiana na mauti, Mauti ni roho. Unavyodili na mauti, mauti ni roho. Mauti ni roho. Mauti ni roho. Na roho hiyo ya mauti ndio inayosababisha tukio la mauti. Mauti ni roho, na roho hiyo ya mauti ndio inayosababisha tukio la mauti. Na Bwana Yesu, moja ya kitu ambacho alikifanya kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya kwanza ule mstari wa 17 na 18, Yesu moja ya kitu alikifanya ni kwamba ujio wake ulikuwa ni ujio wa kuishinda mauti na kuinyang'anya mauti funguo, ili atukabidhi sisi tuweze pia kushinda mauti na kuishinda roho ya mauti. Anasema, nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Mstari wa 18 anasema, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele. Alafu anasema hivi, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Tafsiri yake ni kwamba Bwana Yesu anazo funguo za mauti, na sio tu mauti peke yake. Unakumbuka kule mbele tuliona mauti na kuzimu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba safari hii mauti na kuzimu haijifanyii kazi inavyotaka, inajifanyia kazi sisi tukiamua. Maana sisi tuna mamlaka ya kuifungua na tuna mamlaka pia ya kufanyeje, ya kuifunga. Yesu anasema baada ya kufufuka, anawaambia wanafunzi wake, anasema mamlaka yote ya duniani na mbinguni nimepewa. Mamlaka yote ya duniani na mbinguni nimepewa. Na mamlaka hii baada ya kupewa alitupa. Baadaye anasema nimewapa amri, nimewapa hiyo mamlaka ambayo nilipewa, nimewapa. Kila ambacho Yesu alipewa ametupa. Alipewa utukufu, heshima, sijui na utajiri na baraka, vyote vile alivyopewa ametupa. Na in fact alikuwa anavitafuta kwa ajili yetu. Anasema Yesu akaja kwao akasema nao akamwambia, nimepewa mamlaka yote, mamlaka yote. Katika hiyo mamlaka yote kuna mamlaka ya kudili na mauti na kushughulika na mauti na kuishinda. Tafsiri yake ni kwamba roho ya mauti ikionekana inafanya kazi, ni watu waliopewa mamlaka hawajaamua kutumia mamlaka yao. Lakini pia ni kinyume cha utaratibu. Nataka ujue pia shetani anaweza wakati mwingine akajaribu kumisbehave, akaenda kinyume cha utaratibu kusababisha mauti, kinyume cha utaratibu kusababisha ajali, kinyume cha utaratibu kuendelea kufanya kazi kinyume. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu wale wanaopaswa kutumia mamlaka wamelala au wamesinzia. Nataka ujue unazo funguo za mauti. Ukiona mauti kwenye afya unaweza ukafanyeje? Ukaifunga. Ukiona mauti kwenye uchumi unaweza ukafanyeje? Ukaifunga. Ukiona mauti kwenye taifa unaweza ukafanyeje? Ukaifunga. Ukiona mauti kwenye jambo lolote unaweza ukafanyeje? Ukaifunga. Sema naweza kuifunga. Sema tena naweza kuifunga. Lakini pia mauti ina kawaida ya kutembea na roho kama mbili nyingine. Mauti ina kawaida ya kutembea na roho kama mbili. Ya kwanza ni roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu ndio ile Ayubu 28 mstari wa 22 na wa 23. Ayubu 28 mstari wa 22 na wa 23. Mauti inaweza kutembea. Inaweza kutembea na roho. Anasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mstari unaofuata 23 anasema Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Maana njia hii ya mauti Mungu anaijua. Mauti na uharibifu hapa alikuwa anasema, in fact hapa ukisoma sura nzima ilikuwa inaongea kwa habari ya hekima. Kwa hiyo anasema mauti na uharibifu, akasema tumesikia kwamba njia ya hekima anaijua ni Mungu peke yake. Lakini kikubwa ambacho mimi nakitaka hapa ni kwamba mauti na uharibifu wanaendaga pamoja. Kila utakapomwona mauti ujue kuna uharibifu pia upo. Na wakati mwingine hapa ametanguliza uharibifu na mauti. Wakati mwingine moja ya njia ambayo adui anaitumia au roho ya mauti inaitumia kukufunika usijue ni roho ya mauti ni kutanguliza uharibifu mdogo mdogo kwenye maisha yako. Kama ilivyotangulia kwa Ayubu, akatanguliza uharibifu mdogo mdogo. Kilichokuwa kinatafutwa ni mauti ya Ayubu. Ni mauti ya Ayubu. Kwa hiyo kuna wakati shetani anatanguliza uharibifu mdogo mdogo. Anasema tusiwaache wale mbweha wadogo wadogo wakaliharibu shamba la mizabibu. Anatanguliza uharibifu mdogo mdogo kwenye afya, uharibifu. Unashangaa tu kalianza kama kakipele, baadaye kametoka kwa kakipele kwa sababu ulikachukulia kawaida na ukitaka kudili nako kwa sababu ni uharibifu, ukashangaa kanakuwa ni uvimbe mkubwa. Unashangaa unaambiwa ni kansa. Unashangaa unaambiwa unatakiwa ukatwe mguu. Baadaye sio tu mguu, naamia na upande wa pili. Shetani ana kawaida moja, usipomshughulikia mapema anaamini ya kwamba umekubaliana na anachokufanyia. Maana yake ukimshughulikia mapema anajua kabisa. Biblia imesema tumpinge shetani naye atafanyeje? Atakimbia. Maana yake usipompinga haondoki, hata kama unasikia maumivu, hata kama unalalamika. Kulalamika sio njia ya kumpinga shetani. Tunampinga kwa maombi na kumkataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo shetani, roho ya mauti huwa inatanguliza kwanza kwa uharibifu. Kanaanza kama kwa uharibifu. Ndio maana hata ajali ya gari ili itokee, Kanaanza karoka uharibifu. Unasikia breki zimefeli. Breki zimefeli. Maana yake ameanza na kuharibu breki kutokea kwenye breki ili mauti afanikiwe kutekeleza nini? Tukio lake. Anaanza kuharibu afya ili baadaye huyo mtu afe. Anaanza kuharibu kazi. Kuna karoka uharibifu wake anatangulia kwanza. Na karoka uharibifu kakitangulia, baadaye ndio tukio la mauti linazaliwa. Sema leo kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa kila uharibifu uliobeba mauti ninakuamrisha yaachie maisha yangu. Yaachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Lakini jambo la pili, mauti huwa anafanya kazi na kuzimu. Mauti huwa anafanya kazi na kuzimu. Na ninavyoongelea kuzimu sasa, namuongelea shetani pamoja na malaika zake. Mauti huwa anafanya kazi na kuzimu. Na ninavyoongelea kuzimu, namuongelea shetani pamoja na malaika zake. Ona kitabu hiki cha Zaburi sura ile ya 18. Zaburi sura ya 18 mstari wa 4 na wa 5. Zaburi 18 mstari wa 4 na wa 5. Unavyodili na mauti. Anasemaje? Anasema kamba za mauti zilinizunguka. Kamba ambayo mauti itatumia kukufungia ndio ile kamba ya uharibifu. Kuna viuharibifu vidogo vidogo vinaanza kutokea. Viuharibifu vidogo vidogo vinaanza kutokea. Sasa vile vidogo vidogo ukivipuuzia ndio kamba zenyewe ambazo mauti inatumia kukuvuta kwenye tukio halisi. Anasema kamba za mauti zilinizunguka. Alafu angalia, kamba za mauti zikikuzunguka nini kinaanza kutokea? Anasema mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Maana yake kamba za mauti zikikukamata ndio adui anaelekezea mafuriko ya uovu. Neno mafuriko ni kwamba wingi wa maovu yanaanza kukuelekea wote kwa wakati mmoja. Matukio ya uovu. Matukio ya uovu maana yake ni matukio ambayo chanzo chake ni shetani, chanzo chake ni adui. Hayatoki kwa Mungu. Mafuriko ya uovu yakaanza kunitia hofu. Sasa angalia, mstari wa 4 amesema kamba za mauti. Mstari wa 5 wanaenda pamoja. Alafu anasemaje? Kamba za kuzimu zilinizunguka. Nini kikatokea? Na mitego ya mauti ikanikabili. Maana yake kuzimu na mauti, shetani na roho ya mauti wanafanya kazi kwa pamoja. Anasema mitego ya mauti ikanikabili. Kwa hiyo kumbe pia mauti ili aweze kufanya kazi, kuna mitego yake huwa anategesha. Kuna mitego yake huwa anategesha. Ndio hiyo inategwa mtego kwenye barabara ili gari likija likifika pale lipinduke. Unategwa mtego baharini, unategwa mtego ziwani. Kama ambavyo unaona samaki anategewa wavu ananaswa, ndivyo ambavyo pia roho ya mauti huwa inatega mitego, inatega mitego. Haifanyi kazi bila kumtegea mtu mtego. Mahali fulani kwenye Zaburi anasema mtego umevunjika na nafsi yangu imeokoka. Zaburi 124 ule mstari wa 7 na 8 anasema mtego umevunjika. Maombi haya ni maombi ya kuvunja kila mtego wa adui katika jina la Yesu. Hebu sema kila mtego wa mauti ninakuvunja kwa jina la Yesu. Kila mtego wa mauti ninakuvunja kwa jina la Yesu. Tuanzie hata mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa kwanza. Tuanzie mstari wa kwanza hii Zaburi 124. Tuanzie mstari wa kwanza. Anasema kama si Bwana alikuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Mstari wa pili. Anasema kama si Bwana alikuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia. Na lengo lao la kushambulia, unakumbuka kule tulisema moja ya njia ya mauti kufanya kazi ni vita. Kwa hiyo ukiona wanadamu wanakushambulia, ujue kuna roho ya mauti inawawezesha. Kuna roho ya mauti inawapa nguvu. Anasema wanadamu walipotushambulia, maana yake hapa hii ni zao la matokeo ya roho ya mauti. Mstari wa 3. Anasema papo hapo wangalitumeza tu hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Hilo neno kumezwa ukiwa hai ndio mauti yenyewe. Unamezwa ukiwa hai ndio mauti yenyewe. Mstari wa 4. Anasema papo hapo maji yalitugharikisha. Tuliona kule ukifungwa kwa kamba za mauti, mafuriko ya uovu yanaanza kufuata. Ndio hizi kamba. Anasema papo hapo maji yalitugharikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Maana yake mafuriko ya uovu yanakuja kwenye roho yako, na roho yako ndio wewe sasa. Tena mstari wa 5. Anasema papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Mstari wa 6. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Maana yake Mungu alichokifanya ni roho ya mauti ilikuwepo, lakini Mungu alizuia isikufikie wewe. Amezuia isitufikie sisi. Amezuia isimfikie baba yetu. Amezuia isilifikie taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Sema amen. Mstari wa 7 sasa. Mungu alifanyeje? Mungu alifanyeje sasa kwenye kuzuia? Ndio anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege, mtego wa uwindaji, mtego umevunjika. Maana yake Mungu alichokifanya alivunja mitego ya mauti iliyokuwa imetegwa. Hebu sema katika jina la Yesu. Kwa imani na kwa sauti katika jina la Yesu. Kila mtego wa mauti mbele yangu, mbele ya baba yangu, mbele ya kanisa, mbele ya Tanzania, Tunauvunja. Vunjika kwa jina la Yesu. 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 Kila mtego wa mauti kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, vunjika kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo mauti kumbe inafanya kazi na mitego, huwa inategesha mitego, inategesha mitego, inategesha mitego, na mtu asipojua mtego unaweza ukamnasa. Kumbe kama sio Mungu kuvunja mtego, nafsi yako inakamatwa tayari, roho yako inakamatwa tayari, mwili wako unakamatwa tayari, uchumi unakamatwa. Nafsi yetu imeokoka. Angalia mstari wa 8, anamalizia anasema msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanyiza mbingu na nchi. Lakini mambo machache ambayo nataka ujue, mambo machache ambayo nataka ujue kuhusiana na hii roho ya mauti. Kwanza, kwa sababu nilikwambia kwanza ni kiumbe. Kwa hiyo kama ni kiumbe, roho ya mauti ina masikio. Ina masikio, inasikia. Ayubu 28:23, Ayubu 28:22, Ayubu 28:22 anasema uharibifu na mauti wamesema tumesikia habari zake. Kwa hiyo roho ya mauti ina masikio, inaweza kusikia habari za mtu na ikaanza kumtafuta. Inaweza kusemeshwa. Kama pia ina masikio inaweza kusemeshwa. Mtu akakwendea hata kwa mganga, akakwendea kule kwa waganga, wakaisemesha roho ya mauti ikujilie. Roho ya mauti muendee huyu fulani. Akiwa amepanda bodaboda apinduke. Unashangaa tu umepanda bodaboda unapinduka, unasema ni dereva tatizo, alikuwa anaenda kasi kabla ya kasi. Hakuna, mbona kuna wengine wanaenda kasi na wapati ajali. Ukiona hilo tukio la mauti linatokea, sio kasi, achana na kasi kwanza. Kuna roho la mauti lilitangulia. Kwa hiyo anasema mauti na uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Maana yake zina masikio, zinaweza kusikia habari za mtu, lakini pia ishara ya kwamba zina masikio, zinaweza kusemeshwa zikasikia. Kwa mfano kama kupitia maombi yetu tumezisemesha ziondoke Tanzania
na zimeondoka kwa jina la Yesu.
Kama zina masikio tunaweza kuzisemesha na zikakimbia. Lakini cha pili, kutoka kwenye hili andiko utagundua roho ya mauti ina mdomo, inaweza kuongea. Ndio hiyo uharibifu na mauti husema. Huwezi ukaongea kama huna mdomo. Maana yake zinaweza kusema. Zinaweza kusema. Zinaweza kusema. Uharibifu na mauti husema. Zinaweza kusema. Lakini pia andiko lingine, mauti pia sio tu inaweza kusikia na inaweza kusema. Mauti pia ina mikono na miguu. Ina mikono na miguu. Kwa nini nimesema mikono na miguu? Kwa sababu miguu ni kwa ajili ya kutembea, mikono ni kwa ajili ya kufanya kazi. Kile kitabu cha Yeremia sura ya 9 ule mstari wa 21. Yeremia sura ya 9 mstari wa 21. Anasemaje? Anasema kwa maana mauti imepandia madirishani. Unapandaje kama una mikono na miguu? Au labda imepanda kama nyoka basi. Lakini kama imepanda kama nyoka, nyoka kuna vitu hawezi akakufungia. Kule kwenye Zaburi alisema kamba za mauti, maana yake mauti lazima ina mikono ili afunge kamba. Au atakuwa anafunga kwa mdomo. Anasema kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu ili ipate kuwakatilia mbali watu walio kwenye nyumba zetu. Maana yake mauti pia ina mikono na miguu, inaweza ikatembea ikamfuata mtu. Ili uweze kumuendesha farasi. Ngoja sasa hapa nithibitishe sasa. Nithibitishe kimaandiko. Ile Ufunuo 6:8. Ili mauti aweze kumpandia farasi wake na kumuendesha. Unaweza ukamuendesha farasi bila kuwa na mikono? Unaweza ukamuendesha farasi bila kuwa na miguu? Eh? Nijibuni sasa watu wa Mungu. Anasema eti na yeye aliyempanda ni kuzimu. Kwa sababu farasi lazima umuelekeze. Kwenye kumuelekeza labda utavuta kamba hivi ili aende huku. Kwenye kuelekeza utavuta kamba hivi ili aende huku. Au kuna namna utafanya kamba ili asimame au aongeze spidi. Kwa hiyo mauti ana mikono. Anaweza akamfunga mtu, anaweza akafunga biashara ya mtu, anaweza akafunga huduma, anaweza akafunga tumbo la mtu asiweze kuzaa, anaweza akafunga.
Sema katika jina la Yesu. Kwa sauti ya imani na kwa ujasiri katika jina la Yesu. Kila mikono ya mauti ninaifyeka kwa jina la Yesu. Kila miguu ya mauti inayotumika kunijilia ninaifyeka kwa jina la Yesu. Kila njia za mauti zinazotumika kupitisha roho ya mauti na uharibifu ninazifunga kwa jina la Yesu. Na imekuwa katika jina la Yesu. Nasema imekuwa katika jina la Yesu. Nasema tena imekuwa katika jina la Yesu. Kwa maombi haya, simama nikubariki sasa. Simama nikubariki sasa. Ili tukutane tena hapa jioni kwa ajili ya kuomba katika jina la Yesu. Mauti ni kitu halisi. Mauti ni kitu halisi. Na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa uweza wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja
ambaye tumeendelea naye leo ikiwa ni siku ya pili. Bwana Yesu, naamini ya kwamba lipo jambo jipya unalifanya kwenye maisha ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Kuna jambo la uponyaji, kuna jambo la kufunguliwa, kuna jambo la baraka, kuna njia zinafungwa ili njia mpya ziweze kufunguliwa. Na mojawapo ya njia ambayo tumeifunga kwanza ni njia ya mauti kwa jina la Yesu. Bwana, tunaamini ya kwamba kwa sababu hii tumefunga kila njia ya mauti, tumeifunga pia roho ya mauti, haina mamlaka. Tumeifunga Tanzania, haiwezi kuwachukua watu wetu tena. Tumeifunga kwenye kila mkoa, tumeifunga kwenye kila wilaya, tumeifunga kwenye kila kata, tumeifunga kwenye kila kijiji, tumeifunga kwenye kila shina, tumeifunga kwenye kila nyumba, tumeifunga kwenye kila barabara, tumeifunga kwenye kila mto, kwenye kila ziwa, kwenye kila bahari, kwa jina la Yesu. Haitaweza kufanya kazi. Haitaweza kufanya kazi kwenye kanisa, kwenye biashara, wala mahali popote katika jina la Yesu. Na kwa maombi haya ninatangaza ya kwamba njia ya uzima imelifungukia taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Njia ya uzima imekufungukia wewe pamoja na mimi na kanisa zima la ABC Global na mwili wa Kristo Tanzania katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.